Sana, lakini hii message iko very deep in my heart, na nimesikia Mungu ameifufua sana ndani ya moyo wangu, na nataka nisungumuze kuhusu breaking through destiny limits, kuweza kupasua vizuizi vya hatima yako, kupata upenyo, kupasua mpaka ufikie hatima yako. Kila mtu aliye hapa, wakati Mungu alikuumba akakuweka katika huu ulimwengu, alikuwa na makusudi katika maisha yako, na kuna mahali ambapo alikuwa anatarajia wewe utaweza kufikia. Lakini katika safari hii ya maisha ya dunia, kuna mambo huwa yanatokea yanafanya mtu aweze kukwama katika hatima yake. Alikuwa aendelee mpaka afikie, lakini inafika mahali anakwama. Sio mapenzi ya Mungu kanisa likwame. Wakati mwingine hata kanisa linakwama, linakosa kufikia hatima na destiny yake. Lakini hata sisi Wakristo wanadamu huwa wakati mwingine tunajipata ya kwamba tumekwama, na sio sisi wa kwanza kukwama. Waisraeli walipotoka pale Misri na mkono wa Bwana ukiwa juu yao, mkono wenye nguvu, walitolewa wa Misri na mkono wa Mungu wa nguvu. Mnaelewa miujiza iliyotendeka, ishara ambazo zilifanyika. Musa kwa kijiti tu alikuwa anafanya magic na hiyo kijiti, power ya Mungu inaonekana, na wana wa Israeli wakatoka Misri wakiwa na a lot of celebrations ya kwamba finally tumetoka Misri. If you don't know the history of Israel, you don't understand that night. Ile Bible inazungumza that night yenye I think Exodus 12, yenye walitoka Misri that night baada ya kukula yule mwanakondoo. You realize the celebration that was there. Because sikiliza hii, Israel waliingia Misri na wakaishi 430 years. But Mungu alikuwa amesema akiambia Abraham in Genesis ya kwamba watakaa 400 years. 400? Nyinyi ni wasomaji wa Biblia. God never said 430. Mungu alisema mtakaa 400 years. Na akaambia Abraham, after 400 years I will come to deliver them. Lakini the spirit of delay, ile hali ya kudelay ikawakamata wakakaa 30 more years mahali pale. Thank God finally walitoka na wakatoka na a lot of celebration. Lakini we understand katika wilderness kuna mahali walifika panaitwa Kadesh Barnea, ama ile tunasemaga the wilderness. Hiyo wilderness inaitwa wilderness of sin. Na hapo walikuwa karibu sana kufika kwa hatima yao, karibu sana, lakini wakakaa 40 years in the wilderness. Another delay. Bwana asifiwe sana. Walikaa hapo kwa sababu gani? Kwa sababu walisikia ripoti. Wakati ambapo Joshua, Caleb na wale watu wengine 10 of them walitumwa waende wakafanye upelelezi. Vile mumesikia Bishop akisema tulitoka huko upande wa Githurai tukakuja kule Mwiki kufanya upelelezi, na tukakutana na pastor mwingine alikuwa anafanya upelelezi, na tukajua hata huyo amekuja kupeleleza, na finally kanisa ikaanza. That was after a lot of prayer and fasting. Bwana asifiwe sana. Walipofika katika wilderness of Sin, wakiwa pale, wale waliotumwa 12 of them kulingana na the tribes of Israel, 10 walileta ripoti mbaya. Walisema nini? Walisema haiwezekani tuende Canaan. That simply means it's not possible to encounter our destiny. Hata kama Mungu alisema, inaonekana ni ngumu sana tukaishike.
Kwa sababu gani? Kuna watu warefu sana, wana wa Anaki. Tukijiangalia pamoja na wao, sisi tuliona kama nini? Grasshopper. Tulijiona kama mapanzi. Na kwa hivyo haingewezekana. The other thing is that city, hiyo city Mungu anasema iko na great walls. Kuna kuta, and it was true because Jerusalem ilikuwa imezungukwa na kuta, na sio kuta yenye ishaonekana in any other country, because ungepitia katika juu ya ukuta huo farasi ine juu. Unaona, farasi ine juu ya hiyo ukuta. Hata kama ni wewe ukiangalia na macho ya mwili bila nguvu za Mungu ungeona haitawezekana. But do you remember they had encountered Jericho? So there was, we call it a point of reference. Wangekuwa na mahali ya kurefer ya kwamba the God of this far is the God of the rest of the way. Kwa sababu huyo Mungu aliangusha Jericho na sio sisi tulipigana, ni kusifu walisifu. You remember 7 days, every day once. And then the seventh day 7 times. Na wakashout, ile ukuta ya Jericho ikaanguka. Similar, ukuta similar tu ilianguka. Lakini walipoenda kule, because of the report ya watu ambao wamekuja wakasema 10 of them haitawezekana tufike pale. I thank God for Joshua and Caleb. Walisimama, Biblia inasema, especially NIV version inasema they quieted the people. Walinyamazisha hao watu. Kuna sauti ambazo lazima unyamazishe. Maana ukikubali ziongee kwa maisha yako, zitaendelea kukuambia it is impossible. Zitaendelea kukuambia hautaweza kukamata hatima yako. Bwana asifiwe sana. Lazima unyamazishe hizo sauti. Wakasinyamazisha hizo sauti. Biblia inasema wakawaambia, if the Lord is pleased with us, it's not about power. It's not about ability. It's not about wisdom. No. Lakini kama Mungu hufurahishwa, amefurahishwa na sisi, atatupeleka huko na tutaoccupy huko. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo baada ya kukaa pale 40 years, and you know walikuwa wameenda how many days? 40. Kupeleleza 40 days. Mungu akawaambia, kwa sababu ya vile ambavyo mumekosa kuniamini, because you have failed to believe in me, sasa nyinyi mutaweza kuzunguka hapa for 40 years. Bwana asifiwe sana. And that's why you read, I think Deuteronomy, Bible inawaambia you have overstayed here. You have stayed here long enough. Si hivyo ndivyo Mungu anawaambia kupitia Musa. You have overstayed here. That is called the spirit of stagnancy. You have stagnated for long. Na maisha ya watu wengine inakaa kama kidimbwi cha maji. Haiendi, haiendi. Na unajua wakati kuna hiyo stagnant water, kuna magonjwa. Hiyo maji sio masafi ya kunywa. Hata wakati maisha ya mtu imekuwa stagnant, hata kwa familia mkiwa stagnant in that family, mtapiganaga kila siku. Biashara ikiwa stagnant, you understand what that means. Bwana Yesu asifiwe. Because it means you are not going to educate your kids. Haitawezekana wewe mwenyewe kulipa nyumba yenye unakaa. Hautaweza wewe mwenyewe kuvaa vizuri. Bwana asifiwe sana. Mungu akawaambia ya kwamba geukeni. Arise and turn. Geukeni. That word turn has a lot of meanings in the Bible. One of them is repentance. Bwana Yesu asifiwe sana. The other one is change position. Hallelujah. Ili destiny yako uweze kuifikia, ni lazima number one uwe na kitu tunaita desperate spirit. Ile roho ya kusikia nimekaa hapa long enough. Najua watu wataanza kuenda, Na wakati wa sifa hawakuwa wanaenda. Inakuwaga hivyo. Maana because God will never deliver with praises. He will deliver by his word. God knows that. And the devil knows that. Ya kwamba if there is going to be anything God will do in your life, it will be through his word. Hivyo ndivyo amesema katika neno lake. Praises bring him down so that he can speak. Na akizungumza basi alete deliverance. So ukisikia hiyo kasauti, maana inakuwaga sauti inakuambia hujaenda choo tangu tuliingia, enda choo. Na kama ungekuwa kotini ungeenda mpaka jaji amalize. Si unaona sasa ni kuonerwa, unaona kuonerwa shaitani onawe. Haungetoka kotini, ungekuwa kotini mpaka jaji amalize. Kama ni president alikuwa anaongea, ungetoka hapo. So kasauti kanakuambia, toka nje. Hakuna hewa safi hapa, tumesifu sana, enda kidogo. Ubarizi. Amina. We come against those spirits in Jesus' name. Today there must be a deliverance of somebody. Lazima mtu akombolewe leo katika maisha yake. Hauwezi kwenda nyumbani vile ulikuja, otherwise hii kesha ni useless. We didn't come here to enjoy ourselves. No. Hatukuja, tulitoka bar. Ni wapi kuna disco mzuri kuliko bar? Lakini bar hakuna deliverance. So tumekuja hapa so that after all that praise and worship, tuende nyumbani with our deliverance. Hallelujah. Si tukuje tu excited na kesho tuambie watu tulienda kesha, wao hawakuenda. Naona vile mnaniangalia. Mimi nilichoka kitambo na ibada za kawaida. Kitambo sana. Nilichokaga kitambo na ibada za kawaida. Mimi sitaki ibada za kawaida. Zenye Mungu hakuna kitu atafanya. Tukawe kazi tungethire biashara. Tugie faida ya mbia. Bwana asifiwe sana. But let me tell you, God will never disappoint us. He must do something tonight. Lazima afanye kitu. Nasema lazima Mungu afanye kitu. Ama ulikuwa na mpango gani? It is either deliverance or deliverance. Hakuna kucompromise na adui hapa. Hakuna. Kama ulikuwa na mawazo ya kawaida ondoa. Hii si kesha ya kawaida. Umesikia ni kesha ya kwanza. Na sasa mnaninyima amen, mnanifanya nipoteze muda wa kuwaambia hivi. Mseme amen nirudi kwa mahubiri. Badala ya kushinda nikiwaambia hivyo, si ndio? Bwana asifiwe sana. So wakatoka mahali pale. Walipotoka wamefika Canaan finally, walipata kuna maadui. 7 tribes. Ahifi, Ahiti, Ajebuzi, Akanani. Wanauliza Mungu, si ulituambia umetupea? Na mbona kuna watu wengine? Let me tell you, life is not fair. Life is not, ongea na mtu mwambie life is not fair. Maisha sio fair. Even God is not fair. He is just. Hata Mungu sio fair. Anakuaga. Kwa nini abariki mtu aliokoka last year na mtu amekaa miaka 3 bado anamgoja? Is there any fairness there? Hakuna. Kwa nini uchukue Esther uache wasichana wengine waende show, waende hiyo show na walikuwa wanajiandaa, useme endo waambie imeisha, nimeshachukua Esther. Is that fair? It is called favor. Tell your neighbor favor. When God gives you favor, nakwambia anaondoa hiyo process. One time of favor is more than a lifetime of labor. Ile kazi umefanya miaka yako yote na usipate, Mungu anapea mtu na mwaka. Sijui naongea na nani hapa. Katika jina la Yesu, umekuwa mwaminifu sana kwa Bwana. Atakuangalia tu hivi, mambo yako yote itabadilika. Kwa sababu ni mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Mungu ni mwaminifu. Sina time ya kupeana testimony. I would give you my many testimonies ya kukuonyesha how God is faithful. Na vile favor ya Mungu inaweza kukupa kile mtu ama kazi ya muhindi iwezi kukupatia. Bwana asifiwe. That's why you need kuomba ruhusa kwa muhindi ukuje kesha ama ukuje crusade. Maana kile Mungu atakupea muhindi hata waikupea hata ukiishi huko miaka yote. Bwana asifiwe. Ulia mnandora. Vile mnaniangalia.
Unaongea ukweli.
Naona kama mnaona kile nasema hakiwezi kufanyika.
Unaongea ukweli.
Mungu atafanya kitu hapa tu ndio muamini. Wacha nimalize. Bwana asifiwe sana. So Mungu akawaambia lazima wafanye nini?
Wapigane. You have to depopulate. Andũ acio me kũu mũmaingate, mũmahũre, mũmanine nĩguo muoccupy. Amen. Tell your neighbor there is no free things. Vitu vya bure ziliisha kitambo. Na ukiona vya bwerere unapewa, hiyo ni bait ya kukushika. Bwana asifiwe. Si hata free education ilifanyika kuwa tu bure kama vile iko free. Si ndio? It was not of any use wakati ilikuwa free. Si watoto walijaana madarasa. Mimi na my wife tumekuwa walimu. So we understand. 80 kids in one class. What do you make of that? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Bwana asifiwe. Sema nimekataa katika jina la Yesu. Nitapigana kwa ajili ya maisha yangu. I will fight for my destiny. Yes. Si nyinyi wote ni wa Kenya? Mnafikiria uhuru tulipewa na sahani? Si ni kupigana tulipigana? Yes. Sometimes it will cause death for liberation. Sasa wewe unafikiria kwa sababu uliokoka, wewe utakaaga tu Mkristo mzuri mwenye amani. Huna shida na shetani na yeye asikuwe na shida na wewe. Hata kama anataka kulala kwa kitanda yako, bora asikuguse. Lakini wacha nikwambie, if you want to be somebody in this life, you have to fight for your destiny. Lazima upigane kwa ajili ya destiny yako. Amen. Ni mambo gani yanafunga destiny ya mtu? What are the things that hinder our destiny? Number one is what we call dhambi. Tell your neighbor, mehia. Dhambi. Na sijui kama bishop atanisaidia kuinterpret hii ama ni my daughter Wakonyo, because hii Kiingereza haina Kiswahili. What do you make of iniquities? Transgressions. Si unaona sasa Kiswahili hakina maneno mingi. Dhambi maanake ni kwamba umekosea alama. Sin means missing the mark. Which means ya kwamba wakati ambapo dhambi, and listen to me, hapa siongei dhambi yako, ninaongea dhambi ya jamii. Wewe ni kuokoka, umeokoka, lakini umetoka kwa jamii. Ulizaliwa, Daudi alisema nini? Mama yangu alitunga mimba kwa dhambi, akanizaa kwa dhambi, nikakuwa kwa dhambi. So wewe unaweza kuwa you have escaped kwa sababu you are born again, but don't you forget you have their blood. Si uko na damu yao? There is what we call family weaknesses and family wickedness. Kuna uovu wa jamii na kuna weakness ya jamii. Allow me to speak this openly. Kuna familia zinakuwa na shida ya kitu tunaita sexual sins. Hata akiokoka hatafanya dhambi, lakini ataishi kwa kung'ang'ana. Akiona dada tu hivi, anasikia tu radi imepiga mara moja. Si kupenda kwake, ameokoka, lakini the blood kwenye ametoka. Kuna familia zingine weakness zao ni witchcraft. Wewe umeokoka, lakini hiyo jamii imekolea kwa nini? Kwa uchawi. So wewe utapiganaga vita kila wakati, and more especially kama unataka kukomboa wale uliwacha. There is a great difference. Kuna utofauti sana wa mtu ambaye ameokoka na amezaliwa na pasta, na huyo pasta baba yake alikuwa pasta, na huyo guka yake baba yake alikuwa pasta. Ni tofauti na mtu kama mimi mwenye nililelewa nikapata baba yangu alikuwa anapikaga pombe. Unaona sasa? Na kwa hivyo baada ya baba kukufa na kuenda, mimi nikarithi hiyo nyungu yake na miratina yake, nikaendelea. Sasa nikishaokoka, I have a fierce battle to fight kuliko yule mtu ametoka kwa familia ya wachungaji.
Bwana asifiwe. Hawa wapendwa ni wa kwetu, vile umesikia wakisema. Hiyo miaka wakati wa tukutendereza wa PCEA Church, wale wazee ambao walichukua mashamba wakapeana kwa kanisa, si ndio? Watoto wao ndio walisoma, watoto wao ndio walikuwa wanaendesha magari huko Rufuri, si ndio? Kabla sisi tupate magari, wao ndio walikuwa na magari. Kwa sababu gani? Tunaitaka madhabahu. Wale wazee waliinulia Mungu madhabahu kwa hiyo jamii. Sisi tumeinuliwa madhabahu ya uchawi, tumeinuliwa madhabahu ya pombe, tumeinuliwa madhabahu ya polygamy. Yaani baba ana wake wengi. Na mahali kuna polygamy, that spirit has to follow somebody. Lazima itafuata mtu. Na kama ameokoka hataoa wake wengi, lakini he will have ile tunaitaka the heaven of ladies in his mind. Kwa mawazo yake atakuwaga na wake wengi. Na kila wakati ni kung'ang'ana katika maisha. I'm sent here as a savior for somebody.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Ya kwamba lazima uangalie, hizo ndizo ninaita dhambi, iniquities, hizo iniquities, lawlessness, eh? Si ndio? Ndio hizo sasa transgressions, hayo mambo ambayo sio wewe ulifanya, yalifanywa. Amen. Kuna watu wengine kabla hawajaokoka majina yao yalikuwa yamepelekwa mahali, na wengine hata picha zao ama nguo fulani yako ilikuwa ishapelekwa mahali na haijawahi tolewa. Bwana asifiwe. Mimi nikiomba huwa nasema kama kuna kioo ina reflect jina yangu, I declare it shall shatter in Jesus name. Amen. Hawa wapendwa wanaweza kuambia tunaongea mambo tunajua. Wakati mmoja tulikuwa tunaombea mtu deliverance, sitamtaja, you remember. Akiwa ameingiwa na mapepo, ni kama na ni ndugu ameokoka, lakini ni kama ameingiwa na mapepo ya kuruka kichwa. Tulikuwa na mchungaji huyu tu huko kwetu tukiwa wadogo. Wakati tunaombea huyu kijana, mapepo yanaongea. Yanasema mimi nilitoka kwa ile baa nikikuja kwa huyu. Huyu ndiye alimuuliza, huko kwa baa uliletwa na nani? Akasema nililetwa na mweni kutoka Ukambani. Unasikia? Huyu jamaa alikuwa amekuja church morning. Sikiliza hii itakusaidia. Amekuja church kanisani mchana Sunday. Tumesoma ametulia. Wewe nyamaza kama ni wa kwetu wewe. Si nilipeana ruhusa ukae? Nitatumia mamlaka utolewe. Angalia sasa. Tukienda home anatoa nguo zote zote, ambia mtu zote. Mwere nginya karia kanini. Alafu anatokea kwa maduka. Anasema, "Njooni muone Yesu wa Nazareti. Yule aliwaambia atarudi, ndiye huyu amerudi." Lakini kwa neema ya Bwana tulimuombea akakombolewa. Look at this. Unajua what happened? Huyo kijana ndiye alikuwa amesoma kwa hiyo familia ya those fathers. Ndiye alikuwa mtu wa kwanza kwenda university. Sasa mama yake aliogopa anaweza kurogwa. So akaenda akamtengeneza kwa mchawi mbele. So that's why I'm saying jina lako linaweza kuwa linasoma mahali na wewe hujui. Lilipelekwa. Bwana asifiwe. Hallelujah. But today in Jesus name, mahali popote ambapo jina lako linaapia, kwa hiyo vioo ya wachawi, twatangaza hiyo kioo ivunjike katika jina la Yesu. Kama kuna kitu chako, point of contact ilipelekwa mahali, leo tunatangaza giza kwa hiyo ufalme. Wanapiga ramli, wanapiga ramli, wakikutafuta wanasema haitokei. Magaiki ya bogo rĩtwa rĩaku rĩkarega gũka. Tumetangaza damu ya Yesu. Another thing, niko na mambo matatu tu. Another thing ambayo inafunga maisha ya mtu ni maneno kinyume anayoyazungumza ama yanayozungumzwa na watu juu yake. Bible inasema ya kwamba ulimi umebeba nguvu ya kifo.
Na mauti. Na kwa hivyo yale maneno ambayo wewe mwenyewe huwa unasema, like today watu wanapenda kusema over my dead body, over my dead body. One day you will die. I'm telling you surely, you will die. Hiyo unasema over my dead body, you will die before them. Maana unatafsiri, unasema afadhali nife kama mtafanya hivyo, you will die. Because hujui ni nini unasema. Warai, warai, what is warai? Warai, warai. Na hata wale wameokoka warai. Hebu uliza mtu warai ni nini? Hata wao hawajui warai ni nini. Sio inakaa kama ni jina ya Msomali. Bwana asifiwe. Lakini sitaeleza zaidi. Amina. Ni maneno gani usungumuza wewe kwa ajili yako? Unasemaga nini? Hallelujah. Do you speak positively on yourself ama unaongeaga negative kila wakati? Na saa ingine wazazi wanaongeaga vibaya hata juu ya watoto wao kwa sababu ya hasira. Mliona nini? Mliona kakitu kalikuwa kanaonyeshwa kwa TV. Mama amechapa mtoto mpaka amemuumiza. Ati ameiba 50 bob. Baadaye anapata hiyo 50 bob nyuma ya kikombe. Na asha amuumiza mtoto. We call that abuse. Na abuse ndio inafanyaga watu wakue wezi wa bunduki. Hizo manipulations za family ndio zinafanyaga wahalifu. Hata wale wahalifu si wanapenda? No. Wanataka kusikia ya kwamba, because for example, kama unaenda kwa M-Pesa, umeshachukua pesa zote na hujazuiliwa, kwa nini uturn the trigger kwa mtu? It's because huyo ni mtu alionyeshwa you never achieve anything. So hiyo ni achievement. Unaona? Anaonekana hero kwa wengine. Bwana asifiwe. Kama wewe ni mzazi, futa hilo. Badilisha maneno unazungumza juu ya watoto wako. Itawafunga. Amen. Itafanya nini? Itawafunga. So chunga sana. Kama umekuwa umefungwa na maneno yako, ni lazima kuanzia leo uanze kukataa. Kama umefungwa na maneno ya wazazi, mimi naambiaga watu hivi, hata watoto wakisoma shule, hata mwalimu akisha kuambia you are amount to nothing, mwambie mwalimu, that's not me. Maana hiyo sio kuwa rude. Si ndio? Sorry mwalimu, that's not me. Because lazima ukane maneno hapo hapo. Usiseme nitaenda kuomba jioni. Hapana, kuna maroho yanangojea maneno huku. Si ndio? Yanangojea maneno ya peleke. So maneno ambayo tunaongea, the negative words that you speak over your life, ama watu wengine wanaongea juu yako. Let me tell you. Sitafika huko because I don't have time. But you can write Zechariah 1:18. Zechariah aliona four horns. Si hivyo Bible inasema? Zechariah kwa maono aliona nini? Four horns. Na hizo four horns zenye aliona, okay, I have it all right already. Let's read. Bible inasema, then I raised my eyes and I looked, and there were four horns. And I said to the angel who talked to me, what are these? He answered me, these are the horns that have scattered Judah. Has done what? Scattered Judah, Israel, and Jerusalem. Verse 20. Then the Lord showed me four craftsmen. And I said, what are these coming to do? So he said, these are the horns that scattered Judah, so that no one could do what? Lift up his head. Unasikia? Hizi ni pembe zenye zimetawanya Jerusalem na Juda ili kusiwe na mtu atawai inua kichwa. Na kuna hizi mapembe ziko kwa jamii. Amen. Jamii ikitajirika, wakisoma sana, kuna watu ambao wanakuwa triggered na kitu tunaita wivu. Because witchcraft is a product ya wivu. Wakisikia wivu sasa wanaanza kufanya vitu. Wanasema hakuna mtu atawahi inua kichwa hapa. Wakati sisi tulinunua gari ya kwanza, tukikuja nyumbani December, that was the first December, my son was driving. Mahali karibu tu tufike nyumbani tulipata accident.
Haikuwa fatal, lakini of course ilitulemaza kiasi kwa sababu tulikaa hapo sana. And then I called my good friend who prays with me. Nikamwambia what has happened. Akaniambia, let me tell you the secret. Hiyo ni ile mapepo ya jamii inasema there is no son in this family who will ever come here with a vehicle. Na kwa hivyo hiyo ni battle. Inuka uanze kupiga. After I knew that, we have come home several times without any problem. Rĩu nĩ mũranjigua ĩ niĩ tondũ kĩrĩro gĩakwa nĩ kana nĩ mũraigua ũrĩa ndĩraigua? Mnanisikia watu wa Mungu? Mnanisikia kweli? Sina hii masikio. Mnanisikia na roho ninasema nini? Bwana asifiwe. Some of these things that I'm saying, it is not automatic because you are born again zilienda. Damu ya Yesu haioshi ujinga. Usipopeleka mtoto shule ati ameokoka, atakuwa mwerevu. Kwa sababu damu ya Yesu haioshi nini? Ujinga. Damu ya Yesu haituletei pesa. You have to do something ndio upate pesa, si ndio? Amina. Hebu gusa mtu mwambie, sasa wewe unasikia wewe kweli unasikia? Na mimi naona kama ni wewe unaambiwa, ndio kama ni wewe ndio ndakurora ndio na ni wewe urerwo wewe. Look at this. Maneno yanayozungumzwa ama maneno unayoyazungumza. Naangalia hapa. Tuko na shida katika makanisa. Na makanisa mengi hayajafikia destiny. Maono mengi ya wachungaji haijatimia. Sio kwa sababu Mungu hana uwezo. Na sio kwa sababu kanisa halina watu, lakini kwa sababu ya these four horns ndio zinaskata. One of the horns is called slander. Slander ni nini Kiswahili? Yes? Slander. Yaani ile chuchuchuchu ya kuongea. Slandering. Juko. Musa good. Ucio waiga mucene. Thank you. Nikio njugire ndugathie we. Mucene. Hiyo ni kitu kimoja inafanya kanisa haiwezi kufika kwa destiny. Na wacheni niwaambie leo, niliwaambia mimi ni askofu. Na ni last about 3 months ago I celebrated 30 years in ministry. Not from the time I got born again, from the time I entered full-time ministry. So I qualify to advise. Nimekuwa kwa ministry of 30 years. Na nimeona watu wengi, nimeona watu wazuri na nimeona watu wabaya. Na sasa mimi kanisani sinaga my beloved. Mimi church sina my beloved son. No. Kwa sababu nilijua hawa watu ambao wanakuaga na wimbo, kitabu ya wimbo, wewe ni mwimbaji. Kitabu sinakuwa na page nyingi. Nilijua watakuimbia page moja inasema Hosanna, Hosanna, Hosanna. Blessed is he that comes in the name of the Lord. The next minute waende hiyo page ingine. Crucify, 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 crucify. They are the same people. Si hao ndio waliimbia Yesu akiingia Jerusalem, Hosanna, Hosanna. The next minute what were they saying? Crucify him. We don't know him. So mimi sina mshirika beloved. Siwekage mtu hapa kwa roho because kila mshirika ni mshukiwa. Hata kama hajafanya kitu, ana potential ya kufanya. Kuna rafiki, I'm telling you the truth. You know, it's good I be sincere. Nimewaambia hivyo out of experience. Maana mimi nimeona watu karibu wagongwe na meza kwa sababu ya vile wamenyenyekea. Karibu anagongwa na meza, alafu anapasua kanisa hiyo. Huyo ni mtu alikuwa mnyenyekevu ama ilikuwa fake? Ni unafiki. Bwana asifiwe sana. Mchungaji, usikuwe na mtu hapa church ati beloved, ati usio dada kai ni wa kirathimo. Ndaguthaitha. And more especially wale watu wanakuambiaga mambo ya watu wengine, wachunge sana. Those people who tell you about other people, they tell them about you when you are not there. Ati una mutumia ngale, una kanitha ĩgĩthiĩte mũno, mwere we nĩ wagũtuire nyabara kanitha. Kwani alikufanya nyabara? Let me talk to the, nilimesikia kuna madikoni hapa.
Let me tell you. Let me tell you. Wacheni niwaambie, a position of leadership does not give you any certificate ya kuwa equal na mchungaji. Mungu hahitaji wazee wa kanisa, na unionyeshe kwa Bible mahali aliita moja. Mungu anaita watumishi wa wazee wa kanisa wanaitwa na pastor. We say this in English. He is the pastor who appoints them and he can disappoint them at will. So kama wewe una roho mbaya, naweza kukupa barua ya kukwambia from now on you are not an elder in this church and you can do nothing about it because all rights reserved with me. Amen. Na kama wewe ni mwanaume, anza yako. Unajua kuna watu hawajui they do well because they are under this grace. Endo wakaanze yako. Mimi mtu mwenye atanitisha ni atoke na madharau akaanze yake. Enda uanze tuone itakuwa na watu wangapi. Labda utakuwa na watu watano na watatu ni walevi. Umeshindwa kuwatoa kwa ulevi. Hao wengine ni wewe na mke wako. Bwana asifiwe. Tell your neighbor sirada. Ile ingine inaitwa gossip. Eh? Gossip. Juko juko, eh? Gossip. Eh? Na wacha nikwambie the best way ya kuzima hiyo kitu, mtu akikuja akwambie mambo ya mtu, usiongee, nyamaza. Aongee aongee, akimaliza mwambie please, tunaweza kumuita tumsaidie. Tunaweza kumuita tumsa. Kama yeye ni mtu wa ukweli atakwambia nilikuwa nakwambia juu ya concern, tumuite tumsaidie. Lakini kama nakwambia hii ni between me and na nakwambia kwa sababu ni rafiki ya na watu wengine wamepita mipaka, wana slander mpaka pastor, si ndio? Wanaongea maovu mpaka pastor, wanaongea maovu kuhusu bishop, na hizo ndizo vitu zimelemaza kanisa. Niwaambie hii kanisa inaweza enda mbali sana. I'm telling you, hakuna kitu kinaweza kuzuia hii kanisa in 3 years iwe hii kanisa iko kwa kiwanja yake na nyumba ya mawe na maofisi na kila kitu na washirika 200. Hakuna kitu kimezuia. Hakuna. Can I tell you something? We use a lot of time biting the devil. Saa ingine shetani anauliza niki mnajulia ki? Niona ni mwanyo na kumuma. Hivi sikukuwa huko kwenye mlikuwa? Shida si pepo. Ah, si mnasoma Bible? Si mnasoma Biblia? Sisi ndio tunashindana shetani ama alishindwa na Yesu? Niambieni watu wa Mungu. Si shetani alishindwa na Yesu? Na kwa sababu shetani alishindwa na Yesu, ni nini inasumbua kanisa? Ambia mwenzako ni we ni wothukitie kanitha we. Tamwaririe wega mwire oha rurimi rũu rwaku we. Si James anasemaga nini? Jacobo. Si James anasema ulimi ni kiungo kidogo, lakini inakaa kama mti ya kiberi, inaweza kuchoma msitu wote na hata kuharibu sana. Watu wengine wanaongea maneno ya pasta hata watoto wakiwa kwa familia. Hati hiyo kanisa, na unajua kuna wengine sana sana watu nimeona mimi wamenisumbua ni wale tulianza na wao. Sio wale wapya, wale tulianza na wao ndio wanafundisha wale wanakuja tabia mbaya. Ukihubiri vizuri kama vile nahubiri leo, wakitoka nje wanasema ni ndo mtamu wewe, ndio muri ageni. Nyinyi watu ni vile mnashangilia, niliona mkishangilia hapo. Ni vile hamjui. Tunajifinyiria kuwa kwa hii kanisa, tunajihurumia kuwa kwa, ni vile hatujapata ingine. Mundu ni tumuhe rĩrĩa hatarĩ kĩndũ. Tell your neighbor, ndakurora ũguo ndĩrona we tarĩ we ũrerwo ũhoro ũcio we. Yaani kazi yao ni kusema huyu mtumishi tunamjua wakati hakuwa vile alikuwa anasukuka anarukaruka huku anakula manyumba yetu. Sasa hata ukimpea chai hawezi kunywa. Na hujui mtumishi ako fasting. Wamwigirira ati ni chai ararega. Ti ndangĩnyua chai gwaku ndwĩ na iria rĩingĩ. Bwana asifiwe. Leo lazima tukombolewe. Kuna kitu ingine, another horn inaitwa fault finding. Kutafutiana makosa.
Fault finding. Utafutiana nini? Makosa. So mtu akikuja church, unaona vile tumeongozwa na huyu msichana wetu vizuri hapa sana. Hata nilikuwa namwangalia nashindwa, sere. Huyu ni yule tulikuwa naye home mama amebadilishaniwa hapa. I'm serious. Sikuwa naona kama ni yeye by the way. Nilikuwa naona kama ni mwingine but of course hapa anointing imeshuka. Nilikuwa naona kama ni mwingine. Huyu yule mtoto tulikuwa naye nyumbani kweli. We thank God for you. Na Mungu atakulinda na utaishi miaka mingi. Amen. You know, when you were singing, nilikuwa ninaona moshi juu ya kichwa chako. Unaona hii moshi kisunguka hivi, hii moshi hii kama ile yenye ilishuka kwa hekalu wakashindwa kuendelea nini? That glory, you understand? Hiyo glory ilikuwa naona inasunguka kichwa chako hivi. Alafu nikakuona kwa platform ya crusade iko na watu maelfu ya watu, ukiimba wakaanza kupiga makelele kutoka nyumba kwa sababu miguu ilikuwa inanyooka, miujiza inatendeka, magoita zinaenda. That's what I was seeing here. Si niliwaambia tukiomba huwa naonaga mambo kabisa, hivyo ndivyo niliona. Receive that in Jesus name. You are great. Utaenda mbali. Internationally utaenda mbali. Bwana asifiwe sana. In Jesus name. Hallelujah. So maneno ambayo ni ya fault finding, kutafutiana makosa. Mtu akikaa pale, pastor anahubiri hapa, anasikiza. Na hiyo maandiko amequote vizuri kweli. Hiyo inakuwa John ama inakuwa nini? Yeye hujui ito ndio ya. Hajui. Yaani kitu chochote kikitangazwa kanisani wewe utaona makosa. Kabisa wewe unaona makosa?
Na unaongea ukweli.
Thank you.
Tuko itiendagwo.
We ni kukuria soda we. Ukoimite haha unyone. Angalia sasa. Look at this. It is good always. Ni vizuri kuelewa na nataka hii sink kwa roho yako ndio tujibadilishe. Niseme kwa Kiingereza alafu nitafsiri. We don't see things the way they are. We see things the way we are. Hatuonagi mambo vile yalivyo, tunayaonaga vile tulivyo. So the problem is not his hayo, the problem is us. Amen. Ukipeleka ng'ombe kwa nyasi imekauka, ikatae kukula, itafutiwe miwani ya green. Ukishaiweka tu miwani ya green, inatafuna kutafuna, maana inaona nyasi ni nini? Sasa nyasi ndio imebadilika. The other thing is, sikiliza sasa. The other thing is, tunaonaga mambo from where we are. Unaona sasa? Wangapi washapanda ndege hapa? Pokeeni upako wa kupanda ndege katika jina la Yesu. Ukipanda ndege, the way vile ndege inapanda ndio unaonaga wale uliacha wakiwa wadogo. Yaani kimutu ulikuwa unaona ni Yokozuna. Eh? Ukipanda ndege unaona ni kado. Ni huyu mtu amekuwa mdogo ama wewe ni umechange position. So kama unaonaga makosa kanisani, change your position. Wewe ndio umesimama pabaya. Haleluya. Ni vizuri kuwa na positive mind. Si ndio? Ukiona grass hapa iko na maji nusu, kwa nini useme iko na maji? Huwezi sema iko half full badala ya kusema half empty. See, it depends on your mind. Hey, usiseme ati ngirathi maĩ nuthu. Kotakiuga hiyo ngirathi ĩtigĩtie hanini ihũre. Ani ati andũ a Ngai. Si ndio hivyo? Bwana asifiwe sana. So kama tunataka ku break through na kufika kwa destiny kama kanisa, tuchunge nini? Tumesema nini ya kwanza? Slander. Ya pili gossip, ya tatu na ya nne. Sijasema? Hiyo ndio nitasema next kesha. So kesha hiyo ingine.
Tumaliza tu saa hii.
Oh.
Nasemaje? Angalia hapo hujamaliza.
Sawa, basi tuendelee, tutamaliza. So ni lazima Tuchunge maneno ambayo tunazungumza kuhusu watumishi wa Mungu.